Shalom, shalom mtu wa Mungu, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johanessjohn. Leo mtu wa Mungu, nataka nikuulize jambo hili. Wewe unajiwazia nini? Unajitabiria nini? Na unanena neno gani juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, juu ya ndugu zako, juu ya watu wanaokuzunguka, hata juu ya maadui zako? Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba sasa kuna wakati wa kupaswa sisi tubadilike kutoka kwenye watu ambao wanaamini kwenye mambo mabaya, tunaanza kuamini kwenye mambo mazuri. Tunatoka kwenye kujiwazia mambo mabaya, tunaanza kujiwazia mambo mazuri. Ni kweli hali ya maisha unayoyapitia kwamba unaona ni kama vikwazo, kama milima, kama kuna changamoto, kama kuna vizuizi kwa kila hatua unayoipiga. Ni kweli hayo mambo yote yanakuchanganya, lakini hayo utayaamini mpaka lini? Vizuizi hivyo utaviruhusu mpaka lini? Vikwazo hivyo utaviamini mpaka lini? Lakini pia utasubiri mpaka lini wewe uombewe? Mpaka lini wewe ubarikiwe? Mpaka lini wewe unenewe mafanikio? Mpaka lini wewe utabiliwe? Muda mwingine ifikia hatua turuhusu Mungu aanze kufanya jambo kwenye maisha yetu. Mungu alijiweka wazi kwenye maandiko matakatifu na ameeleza kila kitu kupitia Biblia. Na kushangaa kila wakati unataka uombewe, kila wakati unataka ubarikiwe, kila wakati unataka unenewe, kila wakati unataka utamkiwe cha kufanya, na wakati maandiko matakatifu yako wazi. Leo nataka nikwambie wewe kwamba chochote kibaya unachojiwazia, leo anza kukibadilisha. Mafanikio ya kimungu unayohitaji yapo kwenye kubadili kauli yako, kubadili maneno yako, kubadili sauti yako ya ndani. Watu wengi watakatifu wanarogwa, wanachezewa, wanaumizwa ni kwa sababu hawataki kusikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ipo kwenye maandiko matakatifu. Leo nataka nikwambie hivi kwamba ukiwa unazunguka kwenye madhehebu mbalimbali, inawezekana utachanganyikiwa, utaanza kujiuliza hivi ni wapi kuna Mungu wa kweli? Ni yupi Mungu wa kweli? Lakini hayo maswali yote ni ya nini na wakati unayo maandiko matakatifu? Maandiko yameshasema watatokea manabii wa uongo au watasema hivi, lakini wewe kazi yako ni kuzijaribu kila roho, kwa sababu hutakiwi kuziamini na kuiamini kila roho kwamba hii inatoka kwa nani. Unachotakiwa wewe ni kurudi kwenye maandiko matakatifu. Yanasema nini? Yanazungumza nini? Yanatabiri nini juu ya maisha yako? Nataka leo nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni anakuwazia mema kuliko wewe unayoyawaza hapa duniani. Ni kweli umechanganyikiwa na madhehebu, ni kweli umechanganyikiwa muda mwingine na waganga, kweli umechanganyikiwa muda mwingine unahisi kama mwili wako haufai, akili yako haifai, hatima ya maisha yako haifai. Nafikia hatua unakata tamaa, unasema oh my God, where shall I be this time tomorrow? What should I do? What way should I go? Ni wapi Mungu wa kweli anahubiriwa? Nimfuate wapi? Niende wapi? Lakini unapozunguka sana sana kuwategemea wanadamu, unajichelewesha mwenyewe. Mungu amesema mwamini yeye tu, kwa sababu Mungu anaonekana kwenye maandiko matakatifu. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza kwamba hapo mwanzo lilikuwepo neno, hakikuwepo kitu chochote, haikuwepo kanisa, haikuwepo dhehebu yoyote, bali alikuwepo neno. Naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ndo nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ndio maana leo nataka tuangalie neno hili kutoka Yeremia sura ya 29 kuanzia mstari wa 10, ni kuoneshe kwamba jinsi Mungu anavyokuwazia mema. Mstari wa 10 nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana asema hivi, Bwana utakapo, anasema Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi. Unaona, Mungu anasema atatujilia sisi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa umechukuliwa, inawezekana ulikuwa umeenda sehemu, inawezekana mawazo yako, fikra zako, ndoto zako zilikuwa zimechukuliwa na watu au zimechukuliwa mahali, au huamini amini kama bado uko na Mungu, unasonga na Mungu, utastawi na Mungu. Sasa mstari wa 11 Yeremia 29 anakuambia hivi, maana nayajua mawazo ni wawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Ni kweli yawezekana kwa sasa umekata tamaa, kwa sasa unajiona huwezi, kwa sasa unajiona hufai, kwa sasa unaona kama kuna mashambulizi mengi yanataka muda mwingine ukusitishia usifanye huduma, yanataka kukuzuia muda mwingine usistawi, yanataka kukuzuia muda mwingine yale mambo mazuri uliyojiwazia au Mungu aliyokupangia yote yaishie njiani. Lakini leo nataka nikwambie, anza kujitia moyo, anza kupambana, anza kujikaza. Ni kweli muda mwingine inafikia hatua unakata tamaa, lakini usikubali kukata tamaa kuwe ni chanzo cha wewe kukosa tumaini. Usikubali kukata tamaa kuwe ni chanzo cha wewe ushindwe kufanya mipango ya Mungu. Maana Mungu anakuwazia mema. Ndio maana mstari huu anakuambiaje? Maana nayajua, Nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ndio maana mstari wa 12 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kwa kumbe wewe mwenyewe unao uwezo wa kukaa ukamwomba Mungu akakusikiliza. Usijiwekee mipaka, usijiwekee limiti, usijione wewe huwezi, ustahili mbele ya Mungu. Kila mwanadamu ameitwa kwa jina la Yesu Kristo, na kila mwanadamu ana mamlaka mbele ya Mungu, na kila mwanadamu ameshapewa hayo mamlaka. Kwa unapoanza kujiona wewe mnyonge, wewe huwezi, unahitaji msaada ya watu wengine, na kupa uhakika unajichelewesha. Bado ndoto zako kutimia inawezekana, bado mipango ya maisha yako kutimia inawezekana, bado kutengeneza maisha yako na Mungu inawezekana. Watu wengi ambao wanategemea watu wengine wawatengenezee, mpaka leo wanalala makanisani, mpaka leo wanashinda kwenye mikutano, lakini ukifuatilia maisha yao kila wakati yanakuwa yanadorora, kila wakati wanakuwa wafai, kila wakati wamekuwa ni watu wa kukata tamaa. Lakini leo ukianza kulisimamia neno, ukaanza kulitumainia neno, ukaanza kulihubiri neno, ukaanza kujinenea kupitia neno, ukaanza kulitangaza neno bila kuogopa, na kupa uhakika matokeo utayapata. Watu wengi kwa nini hatupati matokeo? Tunahisi bila kunenewa haiwezekani. Lakini unapojisemea, unachotakiwa wewe ni kuondoa woga na wasiwasi ndani ya moyo wako na kuamini, kwa sababu hautoona malaika akija, hautomwona Mungu live, hautomwona Yesu live. Kuna wachache ambao wanaweza kumwona, lakini ukifuatilia kwenye maandiko matakatifu, watu wote wengi watakatifu wa Mungu, baadhi tu ndo walimuona Mungu. Chukulia mfano wakina Yusufu. Yeye alisikiliza sauti tu, aliangalia ndoto tu. Kwa watu walioweza kunena na Mungu wazi wazi, labda ni Musa, Na Yesu Kristu mwenyewe miaka 30 yote ya hapa mwanzo hakuwahi kumwona Mungu, alikuja kumwona baada ya kifo. Sasa ndio maana mimi nataka nikwambie hivi kwamba na wewe bado una nafasi ya kuishi tena, bado una nafasi ya kujinenea mazuri, una nafasi ya kuishi bila wasiwasi wala kutoogopa kwamba hakuna jambo linaendelea kwenye maisha yako. Unaposoma maandiko, yasimamie maandiko, yaamini maandiko, yatende maandiko, yazungumze maandiko, yahubiri maandiko, yaimbe maandiko, na kupa uhakika Mungu anakuwa anafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Ndio maana mstari wa 13 anakuambiaje? Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo leo huwezi ukamtafuta moyo wa Mungu kwa kusikiliza tu, hususan kwa kuombewa tu. Hapana, kumsikiliza Mungu na kumtafuta Mungu ni kurejea kwenye maandiko matakatifu. Mungu anakaa wapi? Mungu analala wapi? Mungu anasimama wapi? Mungu ametufikia hapa duniani kupitia nani? Kupitia Biblia. Biblia ndo msingi, na baada ya hiyo Biblia watu wengi wanakuja, kila mtu na mafunuo yake, kila mtu anakuja na mafundisho yake, kila mtu. Lakini fundisho namba moja ni kwenye maandiko matakatifu. Ndio maana mimi nawaasa watu wote mnaofuatilia madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, mimi nakuasa kokote uliko, rudi kwenye maandiko, rudi kwenye neno, hautochanganyikiwa. Lakini unapokuwa unatembea na mafunuo, unapotembea na ndoto, unapotembea na unabii, Utachanganyikiwa. Muda mwingine utajikuta unajikwaa wewe bila kujua, lakini Mungu yeye ameshakuwazia mema kwenye maandiko matakatifu. Kwa sababu muda mwingine inafikia hatua upo kwenye imani, lakini uamini mtumishi fulani, uamini dhehebu fulani, uamini useme hivi kweli hii ni njia ya uzima, lakini Mungu ameshatoa njia ya uzima kuwa ni maandiko matakatifu. Inaporejea ukachanganyikiwa hapa duniani, unakosa njia ya kwenda, wapi pa kuhubiri, wapi pa kupata huduma. Rudi kwenye neno, rudi kwenye msingi, rudi kwenye barabara, rudi kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu haliwezi likakupoteza. Mafunuo yanaweza kukupoteza, unabii unaweza kukupoteza, ndoto inaweza kukupoteza, lakini neno la Mungu haliwezi kukupoteza. Mimi watu wa Mungu nawaasa turudi kwenye misingi, ndipo hatutochanganyikiwa hapa duniani. Naitwa Apostle Johanessjohn, nawapenda sana sana sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote. Mungu ni baba yenu wa mbinguni. Mungu anawawazia mema. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka ustawi. Mungu anataka kufanya nyota hapa duniani. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu amesha kunenea wewe ni nabii wa kimataifa. Mungu anataka kutangaze. Mungu anataka uwe mkuu. Mungu amesema atalikuza jina lako. Ukisoma Isaya 12 mstari wa 2 na wa 3, Mungu atalikuza jina lako. Wewe usiogope kumhubiri, usiogope kumtangaza, kwa sababu Mungu anasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Usiogope kumtamka Mungu, usiogope kumtangaza Mungu, usiogope, usiogope. Unapoogopa Mungu anaondoa utisho mbele yako, lakini usipoogopa atawaweka malaika watakutangulia kila mahali na kila sehemu utakakokuwa, pata kuzalia utajiri, pata kuzalia mafanikio, pata kuzalia kustawi, pata kuzalia kufanikiwa. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, jenga imani, omba Mungu akupe imani, omba Mungu akuimarishe, omba Mungu akupe ujasiri wa kutoogopa chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johanessjohn. Mungu awalinde sana in Jesus mighty name. Amen. Shalom.